Kujua.
Hizi majumba ni mahali ambapo walemavu sisi tunakuja kupata huduma. Ukiona hii ghorofa iko ghorofa 16. Sasa wewe mtu ambaye ni mlemavu unataka huduma ghorofa 16, uende namba 16 ama uende namba 14 ama uende namba 15 ama namba ngapi, hata namba 2 hata namba 1, itakuwa ni ngumu sana mimi kupata huduma ama mlemavu mwingine yoyote.
Kweli, kweli. Hata namba 1. Yes. Hata kupanda hapa.
Kwa hivyo sisi hatupati huduma katika ofisi za kiserikali ama katika serikali kwa sababu sisi hatuwezi kufikia hizo ofisi, ni kwa sababu hazijatengenezwa kwa njia ya walemavu wanaweza ku access hizo ofisi.
Kweli walemavu Kenya hii huwa tunaonewa kila pahali. Hebu tazameni mabarabara. Mabarabara kwingine haijatengenezwa vizuri, kukiwekwa kabro, kukiweka nini lami, hawaangalii maslahi ya walemavu. Unaweza pata hizi bumps hazikujengwa vizuri. Unapata zile sign za kuonyesha kuwa mlemavu anapita asifanyiki. Utapata madereva wengi pia wajapelekwa driving school wakafundishwa, akiona mlemavu barabarani inatakana ye ampishe, si ati mlemavu apishe gari. Naomba serikali tafadhali, barabara zetu za Kenya, mahospitali na hizi private sectors pia sisi tunataka huduma.
Mambo mengi katika walemavu wanapata shida. Hata ukienda kwa SGR pia walemavu wanapata shida. Ukienda sehemu yote utaka kuingia ambayo mtu mlemavu anafaa kuingia ina shida. Kwa hivyo kila mahali ambako wanajua mlemavu ana haki kuingia kokote kama wengine, maduka aina yote, SGR, airport, kokote. Mlemavu anapoonekana anatakiwa apatiwe haki zilizo sawa.
Ni matapishi. Serikali hawajali watu wawa. Majumba kama haya hawajajengewa pahali pa kupitia, kwa sababu wanasemekana walemavu ni watu duni, sio watu, wanatengwa. Kwa hivyo leo wako hapa na ghadhabu, wamekasirika sana, lazima dunia ijue. Walemavu walemavu.